Amanda Mutheu ambaye pia tu aliweza kufariki hivi majuzi baada tu ya kuweza kutupwa chini na ilisemekana kwamba ni uncle wa kwake ambaye pia aliweza tu kuweza kumtupa chini wakati ambapo pia alikuwa tu ameweza kurudi nyumbani akiwa amelewa zaidi, kitu ambacho pia aliweza kukifanya akiwa tu ameweza kulewa, wakati ambapo pia alikuta tu mamake mzazi yuko nyumbani akapata tu kuna mfanyikazi peke yake, kitu ambacho pia kiliweza kumfanya akashikwa na hasira, wakaweza kuchukua Amanda Mutheu na kuweza kumtupa chini. Na za ndani zilikuwa zinasema tu ya kwamba huenda sio uncle ya kwake, huenda tu kwamba ni step dad wake ambaye pia ndiye aliweza kumtupa chini. Lakini hiyo issue ambayo pia imekuwa ikitrend pale katika social media imeweza kufanya tu mamake mzazi kukuwa arrested, pia yeye kuweza kuhusishwa na hiyo kesi, kuweza kuulizwa tu kwamba aliweza kuwa wapi wakati ambao pia hizo vitu zote zilikuwa zinafanyika, na mtu ambaye pia alikuwa karibu ambaye pia ni nani wao aliweza kusema kwamba sio mara ya kwanza uncle yake ameweza kutishia kuweza kumjeruhi Amanda Mutheu ambaye pia ni mtoto mdogo ambaye pia inasemekana kwamba alikuwa actor, sio mara ya kwanza ameweza kutishia kuweza kumjeruhi, ilikuwa tu mara nyingi zaidi. Na finally baada tu ya kuweza kukuja nyumbani kama ameweza kulewa, aliweza kumrusha kutoka third floor, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameweza kulaumu mamake mzazi kwa kuweza kuacha mtoto mahali ambapo pia alikuwa anajua ni very dangerous kabisa. Ndio kitu ambacho pia kimeweza kufanya polisi wakaweza kuchukua hatua ili tu kuweza kumkamata kuhakikisha tu ya kwamba pia yeye ameweza kuhusishwa na hiyo kesi ambayo pia inaendelea, kwa sababu inasemekana sasa hivi tu step dad wake ambaye pia inasemekana ni uncle wake tayari tu yuko hospitali anaendelea kuweza kuendelea kutibiwa baada tu ya kuweza kupigwa na mob justice vibaya sana, kidogo tu kuweza kufariki. Lakini ilisemekana tu ya kwamba polisi walipofika pale waliweza kumuokoa tu, hakuweza kufariki kabisa. Sasa hivi tu anaendelea kupokea matibabu katika hospitali baada tu ya kuweza kupona aweze kushtakiwa na kesi ya kuua ama kesi ya murder, issue ambayo pia inaendelea tu pale katika social media, kwa sababu ni issue ambayo pia iliweza kuwakuta watu wengi sana in shock, kushangaa kipi ambacho pia kiliweza kutokea kule Roysambu. Ni kitu ambacho pia sio kawaida, kitu ambacho pia kimeweza kufanya mama yake akakuwa arrested pia kwa kuweza tu kuweza kuacha mtoto wake mahali ambapo pia alikuwa tu anajua ni dangerous kabisa. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow pale katika social media kuweza kujua mengi zaidi. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
Mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.